Harakati za Bongo.
Katika watu vijana wote wanne wote wanafanya vizuri isipokuwa kidogo Bwana Enoki kama kidogo mguu wake anachechemea chechemea.
Ndio.
Wewe ni mtu ambaye ulikuwa meneja yake na Aslay anafanya vizuri of course, kama hivyo unasema tayari una kampuni yako na una vijana wengine ambao walikuwa pia mkubwa na wanawe. Unamfikiriaje huyu jamaa?
Mi nadhani Enoki kuto kufanya vizuri. Kama mimi naona anafanya vizuri sababu mpaka sasa hivi namuona yupo Kenya anafanya media tour na nini, lakini pia
Hawezi kuniambia anavyofanya Aslay, Maromboso na Beka ni sawa na anavyofanya Enock Bella. Kwanza management yenyewe hana pia.
ndio iko nilichotaka kiongea. Yaani Enoki kwanza alikosa management. Kwa sababu alikuja akasema anafanya kazi mwenyewe, sijui na kina nani sijui. Akapotea, akaja sijui kupata management sijui ya nje ilikuwa nchi gani sijui. Burundi sijui Rwanda sijui ipata management nayo ikasumbua. Kwa hiyo kikubwa mimi ninachoona Enoki sio kama mwanamuziki mbaya, mwanamuziki mzuri sana. Enoki ni yule yule. Kikubwa kakosa management. Mwangalie Beka, Beka kanyooka kasimama. Ana management yake najua bwana Beka atatoa nyimbo siku fulani, atafanya kitu fulani, Beka atafanya kitu fulani. Mwangalie Maromboso anafanya vizuri sababu ana management nzuri. Mwangalie Aslay. Hawezi kutetereka sababu ana watu ambao katoka nao management yake nzuri ambayo katoka nao tangu zamani. Kwa hiyo Enoki kilichomwangusha ni kitu kimoja tu peke yake. Kakosa usimamizi mzuri wa kazi zake.
Sawa, we ni msimamizi mzuri na umeshafanya naye kazi na tayari una kampuni, umemwita Water. Imekuwaje ugumu kumuita Enoki pia aingie kwenye kampuni afanye kazi?
Sasa iko ndio ninachokwambia anko. Ujue hakuna kitu kibaya kama mtu kumfuata na kumuomba wewe. Mimi kama management nimfuate msanii. Management ndio inatakiwa, msanii ndio anatakiwa anifuate mimi. Mimi kama manager au kama management inatakiwa msanii anifuate. Nikimfuata ndo wataanza kuleta zile bwana, mimi nataka hiki, au na hivi na hivi. Lakini mimi akinifuata sina shida naye sababu ni mwanangu.
Lakini mwanzo nasikia alikuwa kwenye management yako, kuna vitu mkashindwana pia. Alishaikuja.
Hajawahi kuja mimi kunifuata. Sema ni watu ambao naongeaga nao tu kwenye simu, manager hivi na hivi, fresh. Sababu mimi wote naongea nao, Maromboso akinipigia napokea simu yake tunaongea. Sababu wao unaniitaga mimi baba. Baba bwana hivi na hivi na hivi mzee. Beka naongea naye mwisho wake leo jana ndio kuongea naye Beka. Nani Enock Bella naongea naye. Kwa hiyo akinipiga simu huwa naongea naye na huwa namshauri. Lakini msijawahi kufanya kazi na Enoki. Sijawahi kusimamia ngoma yake yoyote tangu aanze kuwa solo.
Kuna kipindi nilisikia kwamba bana Chambuso anataka kunisaidia, kuna ngoma ambazo nimeshampa tayari, kuna mipango inabidi tuiweke sawa, lakini akaona kama kuna uzito fulani hivi, nguvu inaelekezwa zaidi kwa Aslay.
Hakuna. Angekuja vizuri, angekuja bwana kusema bwana boss nataka kufanya kazi naye, kwani nikatae? Wakati
Kumbe alikuja kuomba support.
hajawahi kuja kuniomba support. Yani iko. Angekuja kuniomba support, mimi kwa nini nimkatalie Enoki wakati Enoki mimi mwanangu? Enoki ameanza mziki mikononi mwangu. Tunafanya video ya Aslay, ndo Enoki anatuomba, na tunafanya video naenda kusoma kwa mama. Enoki alikuwa rafiki yake Aslay. Wanasoma wote shule. Enoki ndo ananiomba mimi, hata Fella hamjui. Bwana bosi, naomba kujiunga na kundi lenu, sawa. Twende, ndo tunaenda kufanya video, naenda kusoma kwa mama, tunazura zura, tunajuana naye. Lakini sio kama mtu ambaye tunashindwa nimkatae. Kwa nini nimkatae? Msanii wangu nampenda, akitaka kufanya kazi na mimi arudi. Sasa hivi mlango iko wazi, kampuni yetu kubwa sasa hivi.
Milango iko wazi. Bila shaka Enoch atakuwa anatusikia na anatutazama sasa hivi. Kwa hiyo mimi naamini utafanya naye kazi.
Akija kuomba tutafanya naye. Kwa nini tumkatae wakati mwanamuziki mzuri? Na Enoki star mkubwa. Enoki star mkubwa, kafanya vizuri sana Yamoto. Kama unakumbuka kipindi Yamoto akiwa tunaimba juu nani kwenye show zetu za barabarani zile, akiingia Enoki watu shangwe.
Nakumbuka. Shughuli inaharibika.
Sasa kwani kabadilika nini? Kumtengeneza tu Enoki. Mziki pia, mziki kumwambia mziki huu sio sahihi kwako, mziki huu ndio sahihi kwako. Kumtafuta Shilko yuko wapi, bora ulimtengeneza huyo Shilko, mfanyie midude huyu. Basi.
Sasa wewe kumbe umeshaliona hilo. Kwa nini hujataka kumsaidia?
Sasa nikwambie kitu kimoja anko. Mimi nafanya kazi na Aslay, mimi pia na watu wangu nafanya nao kazi. Nitakuwa muongo eti kwamba nikae kwenye Bongo Fleva, nani anafanya vibaya kwenye Bongo Fleva? Nani? Juma Bakari. Juma Bakari njoo.
Yule mwanao umeshasema anakuita baba.
Sasa yeye ndo alitakiwa mimi anifuate, sio mimi nimfuate yeye.
Kwa ukimwona mwanao anapotea unamwacha aende tu.
Sasa ujue kuna ubaba wa kifamilia afu ubaba wa kukutana mjini. Mimi na yeye ubaba wa kukutana mjini wa kimuziki, wa kibiashara. Kwa hiyo
Neno baba mzee zito, unajua maana yake neno baba?
nafahamu, lakini kumbuka pia siko peke yangu, yuko Fella pia na ambaye pia alikuwa mkurugenzi wa ile jambo. Kwa hiyo Fella naye anaona. Kwa hiyo shutuma hizi sio za kwangu mimi peke yangu, za Fella, za Tale, za Temba, hao wote walikuwa wasimamizi mkubwa na wanawe.
Wewe mwenyewe ulikuwepo pia. Wewe mwenyewe unaweza kuona ana Enoki. Njoo.
Mimi msuli wangu mdogo.
Msuli wako, mbona Beka anaenda?
Msuli wangu mdogo.
Msuli wako mdogo Beka kaenda. Ni bebe zile zimepigwa, tumepiga mpaka viwa milioni 4 zila kitu ja ndugu yangu.
Okay. Sasa hivi unafanya kazi na Osama na Podo pia na Aslay pia. Unatuaminisha nini hao wote kwenda kwa pamoja kama ambavyo wanafanya vizuri Aslay?
Mimi naamini sababu vijana wangu shafanya nao kazi kama Enock Bella, shafanya nao kazi tangu wako Salam TMK. Na ndio maana hata nikasema kuwapeleka hawa vijana ni mtafute Walter, ambaye Walter naye alikuwa meneja wao kitambo tangu Salam TMK. Lakini na hakika wewe anko, unajua sisi muziki bwana tunaofanya kila siku. Tuna ngoma nzuri, sababu kilichowachelewesha wa mabwana ni kutafuta hit song. Tuwapike vizuri, tuwaeke kwenye nidhamu nzuri. Sasa hivi sasa tumeona sasa wamekaa kwenye nidhamu nzuri, wana hit song kadhaa, nyimbo zao hapa tunazo, nitakuonyesha sasa hivi video baada tukikata kamera ikizimika nitakuonyesha video zao nyingine. Kwa hiyo tayari tuna stock kubwa ya kazi zao, tukasema sasa tuwapeleke sokoni. Kwa sasa hivi tunawapeleka sasa sokoni sasa kikamilifu. Maana yake hatuwezi tena kuyumba yumba. Kama walivyosema wenyewe, baada ya wiki hii inayofuata tunaachia tena ngoma nyingine. Wiki mbili mbili nawapa vijana, wiki mbili pelekeni ngoma, wiki mbili pelekeni ngoma, mbili pelekeni ngoma. Pindi kwa Aslay naye anajiandaa kufanya mambo makubwa zaidi.
Kwa hiyo ina maana watasukuma sukuma wakati wa Aslay bado anaendelea kuwa kimya au inakuwaje?
Project zinaendelea. Hawa kitu wiki mbili Aslay naye atatia humo humo mizigo yake. Yaani hawa sasa sio kwenye biashara. Ndio maana mimi nimewapa meneja wao. Maana mimi tena nitakuwa na bwana tunafanya hili sawa jamani na hivi na hivi, lakini mimi pia naangalia msanii wangu anatakiwa afanye nini. Sababu inawezekana tena nikae nani. Na msanii wangu afanye nini na wasanii wangu wengine wafanye nini. Kwa hiyo biashara na hakika itakuwa nzuri.
Okay.
Yeah.
Sawa, kuna Dingi Music lakini pia kuna King Empire.
Yeah.
Hii inakuwaje? Ushirikiano ukoje wa kufanya kazi?
Labda nikwambie Dingi Music ni lebo ya Aslay na Chambuso. Lakini sana ilikuwa ni Aslay baada ya kupata wazo bwana, maana mimi nataka nisimamia watu na mimi nikamwambia basi tutengeneze hiki kitu hiki Dingi Music. King Empire ni lebo inayomsimamia Aslay. Sababu Aslay ana lebo yake pia, yeye yupo kwenye lebo nyingine. Sidhani wewe unaona sana duniani ipo. Si ndio? Kwa hiyo hivyo ni vitu viwili vimoja, lakini vinaweza kuwa viwili tofauti. Sababu hii ni lebo ya msanii tu, hii lebo yake ya nani Olosign. Yep.
Kwa hiyo viingiliani kinamna yoyote?
Haviingiliani, angalau King Empire pia mimi pia nipo. Mimi pia nipo, mimi kule pia ni manager.
Okay.
Ni artist manager. Kwa hiyo wasanii wote wa King Empire mimi ndo manager wao.
Okay.
Yep. Kwa pale King Empire tuna Shetta, tuna Aslay, tuna The Mafik, tuna Papi Kocha.
Asa Shetta ni msanii ni bosi, manake anasemaga bosi pale.
Ya, yeye ni msanii. Bosi ni msanii pia. Kwa hiyo akija kwenye swala management anaweza kuwa kiongozi, tukija kwenye swala artist yeye tunamvua uongozi wake, bwana uongozi umesema hapa sasa.
Okay.
Yeah.
Sasa kwenye King Empire mbona watu wengine hatuoni ngoma zao kama ambavyo zinaenda za Aslay, kama kina umesema kina Papi Kocha, kina nani, hatuoni.
Kama nani?
Yani ngoma moja afu tena kimya.
Papi Kocha ndo tuko mbioni kuachia ngoma zake siku si nyingi. Tulikuwa tunafanya video. Tushafanya video mbili tayari. Tushafanya video mbili tayari, kwa hiyo tuko mbioni kuachia ngoma. Pia tuko mbioni kuachia ngoma ya Shetta siku si nyingi mbili hizi hizi. Umeona ngoma mpya ya Madai tumeachia. Kwa hiyo tunaenda vizuri.
Au sio? Sawa.
Sawa.
Lolote la kuambia Watanzania?
Lote kuambia Watanzania kwamba wasubiri kazi nzuri kutoka kwa King Empire, wasubiri kazi nzuri kutoka kwa Dingi Music. Watu support tu, iko ndio kikubwa.
Au sio? Poa bana, mimi nashukuru sana kwa time.
Wapo, asante sana.
Bana, tulikuwa na manager wa Aslay, lakini pia manager wa Dingi Music, lakini pia ni manager wa King Empire. Umeweza kusikia vyeo vyake vyote hivi hapo. Umemtazama na kumsikiliza kupitia hapa Harakati za Bongo. Kama huja subscribe kwenye channel hii, fanya hivyo sasa hivi ili unapata notification ya kila video ambayo inakuwa uploaded hapa.
Harakati za Bongo.
Yo.